Kila mtu duniani ana kiwango chake ambacho Mungu amempimia. Kila mtu ana kiwango chake ambacho Mungu amempimia katika imani, katika utendaji na katika akili. Ndio maana unakuta mwingine anaweza amini kununua gari, mwingine anaamini kununua pikipiki, na mwingine anaamini kununua baskeli, na mwingine mkokoteni. Na wote wana imani, na wote, kila mtu ana kiwango chake kulingana na jinsi anavyoamini. Sasa Mungu yeye hawezi kupatia kitu ambacho hujaamini, na hawezi kupeleka mbali zaidi ya kiwango cha imani yako. Ndio maana Paulo alieleza kwamba aliye shujaa wa imani achukulie walio wadhaifu. Kwa nini? Inatambulikana kuna watu ambao ni wadhaifu. Kuna watu ambao ni wadhaifu, na katika udhaifu wao Mungu anawakubali pamoja na udhaifu wao. Na kuna watu ambao ni wenye nguvu na Mungu anawakubali pamoja na nguvu zao. Kwa hivyo usimdharau mtu sababu ni mdhaifu, na usimuonee mtu wala kumtaka ashushwe sababu ana nguvu kuliko wewe. Kuna watu ambao hata ukitaka washushe hawatashuka. Kuna watu ambao hata ukitaka waangushe chini hawataanguka, kwa sababu sio wewe uliwapandisha, ni Mungu aliwapandisha. Kuna watu ambao hata watumie dawa wala mitishamba wala uvae hirizi ugeuke mchawi, ukitaka kuwashusha hawatashuka, maana hawakupanda kwa oda yako, wamepanda kwa oda ya Mungu. Ninaomba niwatangazie wale wanaotaka kukushusha wewe ya kwamba chochote wanachopanga wakushushe, jitihada zao hazitafua dafu, kwa sababu aliyekuinua sio wao, ni Jehova. Kuna viwango mtu akifika, mwanangu usicheze naye, tayari ameingia mkataba na Mungu. Oh, Rais wetu wa Tanzania ameingia mkataba na Mungu tayari, maana amefika kiwango tofauti na marais wengi. Kuambia taifa lake lote liingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba, inaonekana ameingia kiwango tofauti cha kiroho. Yaani penda usipende, rekodi hii itatangazwa vizazi na vizazi kwamba kuna awamu ya mtumishi wa Mungu John Magufuli aliambia taifa lake lote lifunge siku 3 kuomba, kulilia Bwana sababu ya taifa lake kupona. Mwanangu usifanye mchezo, ni kiwango kingine hicho. Oh, haujanielewa. Kuna kiwango kifikia adui hana nguvu juu yako hata kama na hela kuliko wewe. Kuna kiwango kifikia hata kama mtu ana urembo kuliko wewe, utafanya makubwa kuliko yeye. Hata kama mtu ana viwanda nchini kwake kuliko wewe, ukifikia hicho kiwango hakupiti kwa uchumi. Hebu sema kiwango. Sema kiwango. Sema ala. Eh? Haleluya. Maombi yangu na dua ni kwamba leo katika kutaniko hili Mungu abadilishe kiwango cha familia yako. Mungu abadilishe kiwango chako wewe unayenitazama. Mungu abadilishe kiwango cha imani yako, kiwango cha akili yako Mungu akibadilishe. Haleluya. Wachawi wana viwango vyao, waganga nao wana viwango vyao. Ndio maana ukienda kwa waganga, mganga mwingine atakwambia hii siwezani nayo. Ina maana kuna mganga mwingine mwenye kiwango kuliko huyo. Na hata katika ngazi ya kiroho watumishi wana viwango. Sote tumeitwa na Bwana huyu mmoja, lakini kila mtu ana kiwango chake na imani yake. Ndio maana unaona wanawake wote duniani ni warembo sana, lakini kila mtu pia na kiwango.
Ndio tukienda sokoni, wigi ni nyingi za kila aina, za njano, za kijivu mpaka nyekundu, lakini kila wigi na kiwango